Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana pia kutia neno kuhusiana na msamaha ambao kauomba mwanadada Rushaynah kwa Hamisa Mobetto, ambako Rushaynah ametuma DM kwa Hamisa na kusema asalamu alaikum Hamisa, Mwijaku alinipigia simu usiku na mama leo asubuhi kani text. Nataka nikuombe msamaha kwa vitu vyote nilivyoweza kufanya. Najua nimekuumiza sana ndani ya moyo wako na hii kiukweli inanifanya mimi nijihisi vibaya. Naomba nisamehe sana sio kwa sababu itaondoa kile kilichotokea, hapana, lakini kiukweli itaniumiza sana mpaka kifo changu kuona kwamba nimekukosea na haujanisamehe. Sitaki kukuharakisha au kutaka uniombe msamaha pia, lakini kitu ambacho nataka ujue ni kwamba kutoka ndani ya moyo wangu kiukweli najutia kwa yale yaliyotokea. I understand. Najua kwamba inahitaji muda uweze kuprocess kila kitu na mimi niko tayari kukupa nafasi yote ambayo unahitaji. I'm so sorry for the pain. Naomba unisamehe sana kwa maumivu ambayo nimekusababishia wewe pamoja na mama. Anasema I hope, natumaini siku moja utapata nafasi ndani ya moyo wako to forgive me, kunisamehe mimi. Anasema kwamba niko hapa muda wowote utakaonihitaji na I am committed. Niko anasema nimejitoa kwa ajili ya kubadilika na kufanya vitu viwe sawa. Sema kwamba siku zote nitabaki kuwa your biggest supporter and friend. So Juma Lokole bwana amechukua huu ujumbe anakuja na kusema Rushaynah alimuomba msamaha Hamisa siku ile ile, maskini ya Mungu. Kosa alilolifanya Rushaynah ni kuomba msamaha kwa kizungu. So hapa kumbe manake hii DM ya Rushaynah ni alimtumia Hamisa siku ile ile baada ya kuonekana amekosea. Lakini ndo hivyo, Hamisa anaonekana alikaza kamba. Ndio maana Hamisa bwana siku ya jana aliweza kumblock. So Juma Lokole anasema kosa la Rushaynah alilolifanya ni kuomba msamaha eti kwa kizungu. Kwa angeomba msamaha kwa Kiswahili huenda angesikiwa, au sio? Kwa sasa kwamba pole sana Hamisa, usikute kuna mtu alikutunza redio ya wizi uje ukamatwe, kwamba uje ukamatwe. Tupendaneni jamani. Kwa sasa kwamba kosa lingine ndo hili, Kiingereza cha nini sasa mtu unatoka Shinyanga? Kwa sasa kwamba yani ni kama akamdharau Hamisa. Yani mimi unikosea alafu niombe msamaha kwa kizungu. Ulinilipia ada ama? Huyu akaja akasema kwamba siku zote muungwana akivuliwa nguo uchutama. Rushaynah ni mwanadada mstaarabu sana tena sana. Huenda huwa apendi drama za mitandaoni. Alafu ni mrembo. Ndio maana alipogundua kuwa Katereza aliomba msamaha. Na namuomba msamaha tu, kwamba namuombea msamaha, tumsamehe huyu dada, hana shida na mtu. Anasema wengi wenu humu ni wambea, mnateta. Ni vile tu hamjashikwa na uthibitisho. I love you so much Rushaynah.